Benki ya CRDB leo imezindua kampeni ya Timiza Ndoto Yake na Junior Jumbo yenye lengo la kutoa elimu ya fedha kwa watoto na kuhamasisha wazazi au walezi juu ya umuhimu wa kuwawekea watoto wao akiba, ambapo benki ya CRDB imetenga shilingi milioni 15.4 kama zawadi ya ada kwa washindi wa kampeni hiyo inayotarajiwa kufanyika kwa kipindi cha mwezi mmoja.
Ndugu waandishi wa habari, kwa kutambua umuhimu wa elimu ya fedha kwa watoto na umuhimu wa kuweka akiba kwa ajili ya watoto hususa katika kuwasaidia kufika malengo yao kupitia elimu, Benki ya CRDB inazindua kampeni maalum inayobeba ujumbe wa pamoja na mtoto wa Afrika kwenye ulimwengu wa kidijitali kupitia akaunti ya Junior Jumbo ambayo inalenga kutoa elimu ya fedha kwa watoto pamoja na kuwahamasisha wazazi na walezi juu ya umuhimu wa kuwawekea watoto wao akiba. Kwa faida ya wasiofahamu, akaunti ya Junior Jumbo ni akaunti ambayo imebuniwa mahususi ili kuwasaidia wazazi na walezi katika kutimiza ndoto za watoto wao hususa katika elimu. Hii ni akaunti ya malengo ambayo inamwezesha mzazi na mlezi kumwekea akiba kidogo kidogo mtoto ili kutimiza malengo aliyojiwekea kwa huyo mtoto. Akaunti hii ina faida zifuatazo. Mteja ana uhuru wa kuchagua aina ya currency au aina ya fedha ya kuoperate account, yani T shillings, anaweza kafungua kwa dola, anaweza kafungua kwa euro, anaweza kafungua kwa pound. Akaunti hii inafunguliwa kwa kianzio nafuu sana. Akaunti ya Junior Jumbo haina gharama yoyote ya uendeshaji wa akaunti. Pia mteja ananufaika na faida ambayo inalipwa kwenye hiyo akaunti kila mwaka. Ili kurahisisha uwekaji wa akiba, mzazi au na mlezi anaweza kuweka agizo la kuhamisha pesa kwenye hiyo akaunti ya mtoto, yani standing order, bila gharama yoyote. Pia inawajengea watoto tabia njema ya kupenda kujiwekea akiba, hivyo kupata ufahamu juu ya elimu ya fedha itakayowasaidia hadi wakiwa watu wazima. Pia inarahisisha mpango wa kuwekeza fedha kwa ajili ya mahitaji ya mtoto na kusaidia ndoto za mzazi au mlezi juu ya ndoto zake. Ni rahisi sana kufungua akaunti ya Junior Jumbo. Mzazi atahitajika kuleta cheti cha mtoto cha kuzaliwa au tangazo, ataleta kitambulisho chake pamoja na picha za passport size za mzazi mbili pamoja na za mtoto mbili. Ndugu waandishi wa habari, uanzishaji wa akaunti hii ya Junior Jumbo inaonyesha ni jinsi gani benki ya CRDB inatambua changamoto wanazozipata wazazi na walezi pamoja na watoto katika kutimiza ndoto zao hususa katika swala la elimu. Upo usemi unasema, urithi bora wa mtoto ni elimu. Leo naomba niongezee hapa kwa kusema urithi bora unajumlisha kuweka misingi bora ambayo itasaidia mtoto kupata elimu na mahitaji yake ya msingi kwa uhakika.
Ndugu waandishi wa habari, ili kuchochea wazazi na walezi zaidi kujenga utamaduni ya kuwawekea watoto wao akiba kwa ajili ya watoto, katika kampeni hii itakayodumu kwa kipindi cha mwezi mmoja, benki itakuwa ikitoa zawadi ya ada ya shule, yaani school fees. Zawadi zitatolewa kwa jumla ya washindi 21, ambapo washindi watatu watatoka katika kila kanda katika kanda zetu saba, as benki ya CRDB ina kanda saba. Mshindi wa kwanza katika kila kanda atazawadiwa shilingi milioni 1 na mshindi wa pili atapewa shilingi 700,000 na mshindi wa tatu shilingi 500,000. Zawadi hizi zitatolewa kwa ajili ya school fees kama nilivyosema hapo mwanzo. Jinsi ya kushiriki katika kampeni hii. Mzazi ama mlezi anatakiwa kumfungulia mtoto wake akaunti ya Junior Jumbo. Mzazi ama mlezi pia atatakiwa kuiwekea akiba mara kwa mara katika akaunti ya mtoto wake au kumfundisha mtoto wake jinsi ya kuweza kutumia hii akaunti. Kila anapojiwekea akiba, mzazi anajiwekea fursa ya kuweza kushinda zawadi ya ada ambazo zitakuwa zinatolewa kwenye hii kampeni. Hivyo basi, mzazi anaweza kuweka pesa katika akaunti ya Junior Jumbo ya mtoto wake kupitia mawakala wetu wa CRDB, sim banking au internet banking ya CRDB, ama kuhamisha fedha kutoka mitandao ya simu kwenda kwenye akaunti ya CRDB ya Junior Jumbo ya mtoto wake, ama kutembelea matawi yetu yaliyopo karibu.
Kila mtu ana nafasi ya kushinda. Uwe tayari una account ya Junior Jumbo kwa mtoto wako katika benki ya CRDB, lakini pia kama hauna account bado unaweza ukafungua account na bado ukajiwekea nafasi ya kushinda.
Sasa nikirudi kwenye swali kwamba anauliza kwamba ni lazima kuna kiwango maalum tumekiweka, la hasha, sio hivyo. Ni kwamba as long as una account ya mtoto na unaitumia, kwa maana unaweka pesa, unahifadhi pesa kwa ajili ya mtoto wako, unakuwa una nafasi ya kushinda, kwa sababu mwisho wa siku itachezeshwa draw na kuweza kujua ni nani atakuwa ameibuka mshindi wa kujishindia school fees, kwa maana ya shilingi milioni 1 kwa mshindi wa kwanza, shilingi 700,000 kwa mshindi wa pili na shilingi 500,000 kwa mshindi wa tatu. Na tukumbuke hao washindi wote watapatikana ndani ya kanda zetu zote 7. Kwa hiyo kila kanda itakuwa ina washindi watatu watatu ambao wataweza kuibuka washindi na kujishindia zawadi hizi kabambe kwa maana ya school fees.
Shoprite.